Jina langu Shamila Makwenjula, mwenyekiti wa chama cha wagumba Tanzania. Nimeanzisha chama cha wagumba Tanzania kwa sababu tunafanyiwa ukatili na unyanyapaa mwingi kwenye jamii ama kwenye familia. Hivyo basi sisi wagumba tunakuwa hatuonekani. Endapo utakapokuwa mjane au umeachwa, unapoenda mahakamani au kwenye sheria aina yoyote ile, sisi wagumba tunaonekana hatufai, hatuna maana. Kwanza jamii na familia pia inatuchukulia sisi ni laana au mikosi kwenye hii dunia. Kumbe ambapo vitu si kweli. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine, lakini hatuthaminiwi, hatuoni sisi kama ndio watu. Mume anapofariki kwenye mirathi pia ni shida kwenda kupata haki yako, au pale unapoachwa pia ni shida. Tunaonekana sisi hatufai wagumba. Tumekuja kwenye media hii ya wanawake, hivyo tumekuja kupaza sauti zetu. Wagumba nao ni watu kama watu wengine, tunafaa, tunaweza kwa kila jambo, lakini jamii inatuchukulia tofauti, jamii au familia inatuchukulia tofauti sisi wagumba kwamba sio watu, hatufai kwenye jamii, hatufai kwenye familia, hatuna maana yoyote kwenye dunia hii, ambavyo vitu hivyo si kweli. Sisi ni watu kama watu wengine, lakini kutokana na changamoto tunazofanyiwa, ukatili na unyanyapaa tunaofanyiwa kwenye jamii au kwenye familia, hivyo tunaonekana wanatuathiri sisi kisaikolojia, kimwili, tunaathirika. Tunachukua hadi maamuzi magumu ya kujiua, kujinyonga au kujiingiza kwenye ulevi wa aina yoyote ile. Hatimaye mwisho wa siku tunakata tamaa, hata kuolewa pia hatutaki kutokana na ukatili na unyanyapaa tunaofanyiwa sisi wanawake wagumba au wanaume. Maanake kuna wanawake wagumba na wanaume pia, lakini wanaume hawaliangalii kwamba wao pia wagumba, na kwenye hiki chama kipo wanawake wagumba na wanaume pia, lakini tunapenda kunyoshoa sana vidole sisi wanawake kwa sababu sisi ndio tunaobeba ujauzito. Hapana, hata wanaume pia wapo wagumba, kiasi ambacho wao wanavyojiona wanashiriki tendo la ndoa na kujiona wao sahihi, wanaweza wakapata mtoto, lakini si kweli. Pamoja na idoliki yao inafanya kazi, lakini mbegu hazizalishi, lakini hiyo kwao hawaioni. Hivyo basi tunaomba ushirikiano kwa pamoja. Tukishirikiana kwa pamoja tutajua mgumba kwa mwanamke na kwa mwanamume. Na pia sisi wanawake tukienda hata kugombea kwenye uongozi tunafanyiwa ukatili, tunanyanyapaliwa, tunaonekana sisi ni laana, sisi ni mikosi, hatuwezi kuongoza. Yaani tunapewa maneno mabaya kwamba huna familia, huwezi kutuongoza, we nani utuongoze? Si kweli. Tunaweza kuongoza sisi wagumba, kuongoza tunaweza. Ndio natoa wito kwa kupitia Wanawake Media kwamba sisi wanawake wagumba tunaweza kuongoza na tushirikiane kwa pamoja. Mkiona mwanamke mgumba anafaa uongozi, tushirikiane kwa pamoja, tupaze sauti zetu kwa pamoja, tushirikiane ili huyu mwanamke mgumba naye achaguliwe kwenye serikali za mitaa na pia kwa huu uongozi wa 2024, na pia mwakani kuna uchaguzi mkubwa 2025. Hivyo tuwape nafasi ya udiwani, ubunge na mengine na uongozi mwingine kabisa wa juu. Hiyo tunapenda tu kuhukumu sisi watu wa chini, lakini kwenye katiba ya nchi haisemi hivyo kwamba mgumba eti hafai kuongoza, ila tunahukumiwa tu huku na jamii kwa kubezwa na kwa kufanyiwa ukatili. Nasema tuache mara moja ili wote tuwe pamoja, tupeane kipaumbele kwamba mgumba naye anaweza, mgumba tunafaa kuongoza. Kwa hiyo tuache unyanyapaa, tuache ukatili kwa wagumba. Tunaweza jamani, msitutenge kiasi hicho. Nasi ni watu kama watu wengine. Hivyo mnapotunyanyapaa na kutuumiza, mnatufanyia sisi tuchukue maamuzi magumu kwenye akili zetu, kwenye mwili wetu. Kisa ni nyinyi jamii au familia. Hivyo basi waache kutufanyia ukatili kwenye familia. Sisi tunaweza, sisi ndio kila kitu. Pia tunaomba serikali itupe kipaumbele sisi wagumba, manake tumesaulika, tunaonekana hatufai kwenye jamii. Hapana, sisi ni watu kama watu wengine na tunafaa. Tukishirikishwa kwa pamoja, likitaka kufanywa jambo, tukishirikishwa wote kwa pamoja, sisi tunaweza wagumba. Hivyo basi serikali na taasisi mbalimbali na mashirika pia mbalimbali, naomba tushirikiane kwa pamoja sisi wagumba, tushikane mkono ili nasi tutambulike, ili nasi tuonekane watu kama watu wengine kwenye jamii na familia, ili kutoa unyanyapaa, kutoa ukatili, kutoa laana, Kutoa kwamba sisi yani ndio hatufai kwenye hii dunia au tunaonekana sisi ni wahalifu wakubwa kuliko watu wengine wote. Hapana, naomba tushirikiane. Na hata ninavyoongea huko kwenye media hizi, naomba watu tujitokeze kwa pamoja, wajitokeze mashirika mbalimbali, wadau mbalimbali, serikali kwa ujumla, tunaomba watupe kipaumbele. Tumejitokeza kuanzisha hiki chama, basi tunaomba watupe kipaumbele, tushirikiane kwa pamoja, nasi tuwe watu kama watu wengine, nasi tushike mamlaka, tushike madaraka kama wengine, nasi tutambulike kwenye uongozi kama wanavyotambulika watu wengine. Jina langu Shamila Makwenjula, mwenyekiti wa chama cha Wagumba Tanzania. Naomba tuwe kwa pamoja kwa hili. Hivyo basi naomba tushirikiane kwa pamoja. Namba yangu ya simu, ushauri na maoni yoyote yale, namba yangu ya simu 0784 53 43 14. Karibu tuwe pamoja kwa hili, kupinga ukatili na unyanyapaa dhidi ya wagumba. Asanteni sana.